Vitu unavyomiliki na vitu ulivyo navyo. Ni vitu gani ambavyo unavimiliki na ni vitu gani ambavyo ulivyo navyo? Yeah, ni tofauti ipi unaoifahamu wewe kati ya milki na kuwa na kitu? KUMILIKI ni nini na kuwa na kitu ni nini? Kwa Kiingereza rahisi wanasema to have something and to possess something. So you have to differentiate these things. Leo tutaongea na watu mbalimbali ambao watatusaidia kutofautisha hivi vitu na watatusaidia kupata mwanga. Ni nini, kitu gani unamiliki na sifa zipi ambazo zinakupa mwanga kujua kwamba hichi kitu ninamiliki, na ni sifa zipi pia ambazo zinakupatia mwanga kujua kwamba hichi kitu ninacho, sikimiliki. Yes, mimi naitwa Tiger Lufa, behind the camera iko Chiza. Mpaka mwisho kipindi ungana.
Na utofauti wake unaweza ukawa kwamba mtu anayekuwa na kitu anaweza kawa nacho lakini kisiwe cha kwake. Sawa. Ya kwa mfano tunaweza tukachukulia kwa mfano kwa watu ambao wanaendesha magari. Ya, kwa muda ule ambao wanafanya kazi, sawa, inaweza kwamba hii kazi yake ni kupeleka watu na kurudisha, au kama madereva au daladala. Kwa muda ule anasema hiki ni kitu changu, ndio maana anaweza kukipigania endapo kama kitapata tatizo, sawa. Lakini anapotoka pale kwenda, sio umiliki, yaani kwa muda ule ni kitu chake, lakini sio umiliki wa kile kitu.
Ila sio mmiliki, ni kitu chake.
Baada ya pale kuna umiliki wake wa kile kitu. Kwa baada ya hapo sasa, yeye atakapokuwa ametoka pale, ataenda kutoa ripoti kwa umiliki kwamba bana, leo ile gari yetu imepata tatizo fulani fulani. Sasa kwa mmiliki sasa, ila kwa muda ule kinaonekana cha kwake. Nadhani ushaona huo tofauti. Lakini pia kuna vitu vingine kama urithi. Sawa, urithi labda wa nyumba, wa viwanja na vitu vingine kama hivyo. Mtu anaweza akawa anamiliki kitu, sawa, kama ni nyumba, nyumba inamilikiwa tuseme na familia, lakini kuna mtu ambaye anaweza kukabidhiwa awe msimamizi,
Ndio anakuwa mwenye nyumba,
na anakuwa mwenye nyumba, lakini sio nyumba yake, sio mmiliki wa hicho kitu.
ila sio mmiliki.
Umeona tofauti? Tofauti zipo nyingi tu. Kwa hiyo tofauti wake uko hivyo, sawa, wa hayo mambo mawili.
Kwa hivyo utawezaje kutofautisha vitu ambavyo unajua hivi vitu mtu anamiliki na hivi vitu ni vya kwake?
Mara nyingi mtu ambaye anamiliki kitu ni mtu ambaye yani anahusika kuwa na nyaraka zote zinazohusika na kile kitu, sawa. Aidha kama ni nyumba ana hati, aidha kama ni gari ana vitu vyote vinahusiana kwa uendeshaji wa ile gari mpaka iweze kufika pale.
Hapo hapo kwenye gari.
Ndio, ndio,
Kwa mfano, gari ile pale imeandikwa Passo.
ndio, ndio.
Mwenye gari ni Passo ama?
Hamna, kwa sababu gari zinatofautiana. Hizo gari unazoziona
Au tuseme imeandikwa Toyota, Vitz, yoyote jina lolote
sasa, zile pale ni majina ya kampuni.
ambayo ndio ile gari inakuwa ni ya kampuni ama ni ya yule mtu. Mmiliki ni nani kati ya Toyota na Bwana John?
Mmiliki hiyo ni biashara, sawa.
Nijibu tu moja kwa moja. Kati ya Bwana John ambaye amenunua hilo gari na Toyota ambayo imeandikwa pale kwenye gari, kati ya hao wawili nani mwenye gari, nani mmiliki?
Yaani ndio mmiliki ni yule aliyenunua, kwa sababu ndio maana umeshasema kwamba amenunua.
Amenunua ndo anamiliki. Na mwenye gari
Kwa hiyo yule ndio mmiliki halali, mwenye gari ndio yule mmiliki mwenyewe, lakini aliyetengeneza ni mwingine. Tofautisha kati ya kutengeneza, yule aliyetengeneza yeye ni mtu aliye design kile kitu ili huyu aje anunue, lakini yule hana umiliki, ka design sawa kile kitu, huyu akapenda akanunua.
tunamweka kwenye position gani mwenye Toyota? Sawa, ka design. Sasa kama anamiliki ile Toyota anafanya nini pale?
Kwa ndio maana ile Toyota ni brand ya kampuni,
Si hana umiliki, sasa anafanya nini pale?
yaani umiliki wake pale ni mdogo sana kuliko upo.
Ila upo na mwenye nacho.
Ndio maana na ndio maana kwa mfano ukinunua gari wanakupa guarantee kwamba bana, umenunua gari hii hapa, ikipata tatizo tupigie sisi simu.
Kwa wale ndo wamiliki sasa.
Umeona? No, wale pale wewe na wao bado mnaubia nao. Sawa.
Mmiliki ni nani? Mwenye gari ni nani?
Mmiliki halali ni wewe uliyenunua kwao, ila wao mwenye gari yule ni mtengenezaji tu.
Na mwenye gari? Ah, kwa yule aliyetengeneza ndio mwenye nalo, alafu wewe mmiliki.
Hamna, wewe uliyenunua kwa wewe ashatengeneza yeye, wewe ukanunua. Sawa, wewe ushatoa hela, maana kwa umebadilishana.
Okay.
Akupa kile kitu ukampa hela, na maana umeliziana, wewe ndio mmiliki uliyenunua ile gari.
Au si. Okay, katika maisha yetu ya kila siku ya kawaida ambayo pia unayaona hapa, naomba nitajie vitu viwili ambavyo unahisi hivi na vimiliki na hivi ni vya kwangu.
Hiyo
Viwili vya kawaida tu.
vya kawaida. Kwanza mimi kitu ambacho naweza nikapenda kumshukuru Mungu ni kwamba naweza nikasema kwamba Kwanza naweza nikasema na umiliki kwanza fani yangu mimi. Yeah, hii hapa ni ya kwangu mimi. Yaani hakuna mtu mwingine, iko ndani yangu.
Iko ndani yako.
Hakuna mtu mwingine atakayekuja labda kufanya vyovyote vile ili mimi hii fani itoke.
Sawa sawa.
Yeah, yani hakuna. Hicho ndio nachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Cha pili?
Cha pili ni kwamba naweza nikasema kwa vitu ambavyo vinaweza vikawa sio vyangu ni kama sehemu nayokaa nayoishi mimi nimepanga pale, sio kwangu, ila kile chumba ni cha kwa muda huu ni cha kwangu, lakini sio mmiliki wa ile nyumba, lakini kile chumba ni cha kwangu mimi.
Sio mmiliki, okay. Bana, umetisha sana.
Haina noma.
Tumeambiwa kwamba jamaa anamiliki vitu ambavyo viko ndani yake. Fani ama talent ama talanta aliyozaliwa nayo ni kitu ambacho anamiliki, lakini pale anapoishi ni kwake tu, sio mmiliki. Tuangalie na mshikaji mwingine.
Yes, niko na mshikaji mwingine hapa atatuambia naye ana maoni gani juu ya topic yetu ya kumiliki kitu na kuwa na kitu. Mambo vipi mwanangu?
Fresh tu.
Jina lako unaitwa nani?
Audax Malekela.
Yes, Audax, kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na kitu na kumiliki kitu au kuwa na vitu fulani na kumiliki vitu fulani. Tofauti hiyo unaiona katika engo gani?
Mimi naona kwa mfano kumiliki kitu, unaweza kuwa unamiliki vitu zaidi ya kimoja sehemu tofauti tofauti. Umeona? Mfano tuchukue tu mfano kawaida kama Bakhresa ana magari yake kila mkoa. Umeona? Anamiliki magari kila mkoa. Anamiliki. Afu kuwa na kitu hivi vitu nini ni vya kwake namaanisha.
Kikoa au kwa sababu magari ya kila mkoa anayamiliki na vile vile pia ni ya kwake.
Kwake.
Kwa hiyo na kama inaleta maana moja fulani, sio?
Inaweza ikawa inaleta maana moja. Jinsi utakavyotafsiri, inaweza tafsiri ikawa ikaleta maana moja au maana mbili. Ni shoti ni tata.
Okay. Kwa mfano labda tuwe mfano kuna gari aina ya Toyota ama Vitz. Gari ile imeandikwa Toyota Vitz namba fulani fulani. Mwenye nayo labda ni Emmanuel au ni Audax. Kati ya Audax na Toyota, nani mwenye gari, nani mmiliki?
Miliki wa ile gari ni Toyota, mwenye nayo ni Audax.
Tisha sana mwanangu.
Kwa na maoni yangu katika topic ya leo pia, jinsi gani naamini katika hali maoni yangu binafsi as Tiger Life Inspiration. Nafikiri maoni haya unaweza kuyazingatia. Mimi pia nina maoni yangu juu ya topic ya leo kwamba tuna tofauti mkubwa kati ya mtu na kuna mtu ambaye ana kitu. Binafsi ukiniuliza vitu gani ambavyo namiliki na ni vitu gani ambavyo ninavyo, nitakwambia kama ifuatavyo. Mimi binafsi vitu ambavyo ninamiliki, binafsi mwili wangu mimi ninaumiliki. Hakuna anayemiliki mwili wangu, na hata nikifa basi mwili wangu wote nitaondoka nao. Kitu cha pili ambacho namiliki mimi hapa ni kumbukumbu zangu mimi hapa. Kumbukumbu za maisha yangu zote ni za kwangu, hazimuhusu mtu yoyote. Kila nilichopitia, mapito yangu yote ni ya kwangu mimi, miliki yangu mimi. Kitu cha mwisho ambacho namiliki ni faith, imani. Imani kwa maana ya kuishi vile ambavyo ninaamini mimi katika maisha yangu ndivyo kitu ambacho nakimiliki. Hiyo ni miliki yangu. Hivyo namiliki vitu vitatu: mwili, imani pamoja na maisha yangu, yani mapito yangu yote. Bas, vitu ambavyo ninavyo sasa vinaweza kuwa ni vitu vyote ambavyo navitumia afu nikaviacha nikaachana navyo, nikifa vikabaki vinaendelea, lakini vya kwangu ambavyo namiliki nitakufa navyo. I'm out.